Off Pitch TV, beyond the border, into the story.
Na swali moja kwenda kwa Chief. Nimejaribu kumwangalia Allan Okello kwa jinsi ambavyo anacheza. Watu walikuwa wana underrate, yani wanamuona kwamba mchezaji ambaye ameferi. Lakini kwa style ambayo anacheza Allan Okello, mara nyingi sana namuona anakuja nyuma kuja kuzuia. Ni kwamba ndio hiyo changamoto ya ulinzi ambayo anapitia Young Africans, au mwalimu ndo anamtaka acheze vile? Kwa sababu hata goli ambalo amelifunga Depo moja magoli, alikuwa yupo kwenye eneo la mabeki akaipiga pasi moja kwa moja ikaenda kwake.
Ndio.
Ni kwamba kurudi na mcheleweshe yeye kuonyesha kile ambacho alikuwa anakionyesha Vipers, ama style ambayo anaicheza, ama analazimika yeye kurudi kutokana na udhaifu ambao upo kwenye eneo la kiungo na mabeki.
Kwanza nafikiri Okello anakutana na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ambayo anakutana nayo akiwa Yanga, ya kwanza kabisa ni abadilishwa matumizi, ile namna ya kucheza.
Yep.
Alipokuwa Vipers alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji, alikuwa ni typical namba 10, na wakati mwingi alikuwa unamuona katika eneo robo tatu ya kiwanja, na alikuwa na majukumu mengi ya ulinzi.
Yes. Yep. Yeah.
Yaani timu ilikuwa ikishaokoa mpira, inapoanza kutaka kutengeneza mashambulizi, basi ndo anakwenda kuenhance ya mashambulizi, whether aende kulia au kushoto, na alikuwa ana kizuizi cha kuweza kucheza.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na nafasi kubwa ya kucheza kwenye lile eneo lote la mbele free.
Yeah. Yes.
Wakati huku Yanga hiyo kazi anaifanya Pacome, kama umeshagundua.
Yes.
Pacome sasa amekuwa anacheza eneo lolote, anakuja nyuma, ana drive. Sasa nilichokiona mwalimu anachokifanya ni kutaka kumtengeneza Pacome mwingine kupitia kwa Okello.
Yes. Okay.
Kwa hiyo cha kwanza amembadilishia majukumu, amempa eneo kubwa la kucheza, anamweka eneo la pembeni ambalo atakuwa anafanya kazi ya kupishana na mlinzi ili awe anakimbia kwenye eneo kubwa, kitu ambacho alikuwa hajawahi kukifanya.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo inamlazimu aanze kuwa na spidi tokea nyuma.
Yes.
Unaona kuna wakati unamuona anakuja mpaka kwenye eneo namba 6, anachukua mpira, anakwenda pembeni, anaingia ndani.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kumuona akiwa katika maeneo mengi ya kuweza kufunga, kwa sababu hayo magoli ambayo yanatengenezwa, pasi ya 4 nyuma pengine yeye ndo alikuwa ameweza kuienhance au alianza kuianzisha.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri mwalimu anaanza kuiandaa Yanga ambayo itakwenda kumtegemea Okello na sio Pacome.
Okay.
Ndio nilichokiona mimi. Kwa hiyo ameona kwa umri wake huu, kwa namna yake jinsi alivyo na energy yake, tukimtengeneza anaweza akafika. Kwa hiyo nafikiri hiko ndio ambacho kinamchelewesha kuweza kuonyesha kile ambacho anacho. Ndio maana wakati wengi walikuwa wanatamani kumuona akiwa anakaa nyuma ya Dep.
Yes.
Unaona, na awe huko nyuma na Dep, hapa na Mudathir, awe katikati. Hapa kuna muda Dep, pembeni kuna Dube labda au kuna mtu mwingine.
Yeah.
Lakini sasa yeye ndo anakaa nyuma ya watu wote. Kwa shambulizi la kwanza, mpira wa kwanza kutoka kwa kiungo namba 6, uweza ni kwa Damara au kwa Duke Abuya, lazima achukue yeye mpira kwanza ndio aanze kutengeneza.
Yes.
Sasa kwa aina ya soka ambalo kama tokea, timu ambayo kama tokea, intensity ya kule sio kitu ambacho unaweza ukakiona kwa haraka.
Yeah.
Ndio maana mwalimu hataki kumpumzisha.
Sahihi.
Mechi after mechi anampa dakika 90 ili amuongezee ile match fitness.
Yeah.
Lakini akishakuja kuipata vizuri hiyo, na jana alizungumza ujuzi hapa kwamba ninaiona Yanga ikienda kumtegemea Okello na namuona akienda kuwa superstar mkubwa kama ataendelea kuwa na consistency na akaingia kwa haraka kwenye mfumo, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana na ana akili kubwa sana na ana maarifa mengi sana ya kuweza kuwatoka walinzi, lakini bado timu imekuwa ni kubwa kuliko kile ambacho anacho.
Yeah. Yeah.
Vipers yeye alikuwa ni mkubwa kuliko timu, sababu kwanza alikuwa ametoka Algeria kucheza, anakuja Vipers, yeye ndo ametoka nje, mchezaji mkubwa, kwa hiyo alikuwa anaweza kufanya chochote na hakuna ambaye anaweza kumwangalia.
Yes. Yeah. Yeah.
Lakini ukiwa pale Yanga, hapa una Dube, national player kutoka Zimbabwe.
Sahihi. Zimbabwe, yes.
Hapa una Pacome anaitwa kwa national team ya Ivory Coast.
Yeah.
Hapo nyuma una Diarra amekaa na hasira, goalkeeper namba 1 wa Mali.
Yeah.
Yaani hapo una Jobu, una Bacca na Mwamnyeto. Kwa afu wote kwanza wamekuzidi umri, wamekuzidi experience na mafanikio ya mataji ya ndani, lakini na nje pia wanacheza. Kwa hiyo ile inamfanya wakati mwingine ashindwe kuwa free.
Sahihi.
Kwa hiyo inabidi alazimike acheze mpira wa timu inavyotaka. Kwa hiyo nafikiri ni maandalizi ambayo anaandaliwa, lakini kama hatakuwa na majeraha akiendelea vizuri anaweza kuja kuwa mbadala sahihi, whether ni wa Aziz Ki au wa Pacome.
Yeah. Shukran.
Sawa sawa. Comment bwana hapa, huyu anaitwa Nyembo Katumbwe anasema big up Salamba, niko Richmond USA, team nzima ya Salamba hapo studio, big up. Nyembo bwana, si tunasema asante, shukran kutoka USA kwa kufuatilia kipindi.
Yeah.
Na unajua wengi ambao wako nje wanatutazama kwenye magari, wakiwa njiani, kwenye simu zao, kwenye TV, yani wana tune in pale YouTube live, wanatutazama.
Yeah. Yeah.
Kupitia hizi Smart TV.
Yeah.
Sawa sawa.
Sahihi.
Lakini pia uwaambie pia wanaweza wakaagiza Nkolomboka na tukawatumia pia kokote kule mpaka Nigeria, mpaka Marekani na sehemu nyingine zote.
Ndio. Kokote na mikoani tunatuma.
Kwa hiyo wasiwe wanyonge yani.
Eh.
Bado wana nafasi ya kuweza kupata Nkolomboka na wakaweza kuitumia, kwa sababu tunaweza tukawatumia huko huko waliko.
Sawa sawa.
Yeah.
Huyu Ngomoi Mduma anasema nawapata nikiwa Gaborone. Kutoka Gaborone, asante sana. Huyu nani? Patrick William anasema wachambuzi mnafanya kazi nzuri msimu huu, watawachukia sana. Fanyeni kazi yenu bila kujali nini wanasema. Asante sana Patrick William. Anwar Sheku anasema Salamba na timu yake yote ni Simba kwa sasa. Hebu tucheke kidogo. Bwana huyu Anwar Sheku anasema Salamba na timu yake wote
Eh.
Ni Simba kwa sasa.
sisi ni Simba kwa
Eh.
Ni mnyama.
sasa.
Eh.
Mnyama anaupiga mwingi, mnyama, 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 mnyama.
Yeah, mnyama. Mnyama.
Mnyama nguvu moja, mnyama,
Mnyama.
Nyama.
wa kimataifa, mnyama,
Mnyama.
Mnyama.
mnyama. Sio leo toka zamani, mnyama
Toka zamani. Mnyama
Ana
hana
hana mpinzani.
mpinzani.
mpinzani. Sasa tutafanyaje? Mshatupa timu, tufanyeje tena?
Eh, hatuna namna.
Mimi nachofurahi bwana, na watazamaji wetu wanafurahia kipindi,
Yeah.
Sahihi,
si ndio?
Yeah.
yeah.
Kuna siku unatuona Yanga, kuna siku unatuona Simba, lakini si tupo hapa.
Mm. Kabisa, yeah.
Hapa tunapasua anga.
Sahihi.
Naam. Huyu anasema ushindi huu unaopeleka kwa mke wangu Sheli na Ngai pande za Makete, msalimie kaka Salamba, mmetisha studio.
Ah.
Huyu anaitwa Siegfried Makongwa amesema
Ye anakwenda kwa Sheri Nangai.
Mm.
Sheri Nangai.
Sheli na Ngai, una kibao gani cha Zaire huko ambacho
Nangai. Kule mimi ningeambia tu asije nyimbo moja ya Mwalimu System inaitwa bia, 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 bia.
bia
Eh.
Nampa bia, sikize bia.
hivi bia ile nikumbushe kidogo, wewe unazijua bwana
Bia.
Eh.
hizi.
Akamwambia mami wapi bia?
Ah.
Chifu bwana, jitu la mapenzi hili chifu.
Eh.
Namna hiyo tunafanya kipindi, tunafurahia kipindi, si ndio?
Na,
Yeah, kabisa, yeah.
Ndio maisha yetu. Sawa. Huyu Michael Luhaga anasema nawapata vizuri hapo studio Salamba, endelea kutupatia nondo za uhakika tena yakinifu kabisa. Asante sana Michael Luhaga. Aisha Christopher anasema nawapata vyema nikiwa Kenya.
Mm.
Rafiki zetu wa Kenya, asante sana. DMO Mwenge anasema naitwa Sylvester Salamba, big up sana. Umetia spana lakini watu wamekubali kwamba umeongea fact.
Mm.
Tuko pamoja bwana Salamba na ukubali sana, natoka Marekani Texas.
Ah.
Musa Selemani.
Ah.
Musa Selemani kutoka Texas, hii hapa. Yes. Gwamaka Amos anasema Salamba na kukubali sana kwa kazi yako, uko vizuri. Ongea na Gwamaka na kutazama hivi sasa.
Mm.
Mwambie tu aendelee kutufuatilia, lakini pia kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Peter Nyema. Peter Nyema
Nyema.
Nyema.
anataka siku nimtafute uje kuzungumza naye.
Eh.
Sikwambii ni wa timu gani, lakini Peter Nyema anataka siku umtafute uje kuzungumza naye ili akuambie vitu vingi kuhusiana na mpira.
Eh.
Ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia mpira sana sana, lakini pia ni mshabiki kindakindaki kwa timu moja kati ya hizi mbili kubwa
Ndio. Ndio.
Mm. Zakaria Ko.
ya Kariakoo Derby.
Mm.
Sawa. Ruth Leonard anasema ushindi na upeleka kwa wanawake wote wa Tanzania katika siku yao ya leo. Karibuni Kigamboni. Tutakaribia Kigamboni.
Mm.
Tuma mialiko, tuma mialiko. Si tutakaribia. Tunaendelea kusoma comment bwana. Nipo Mozambiki, Cabo Delgado, na wakubali sana, mpe big up Salamba. Bwana huyu anaitwa Newton James. Huyu anaitwa Manja Isani. Salamba TV mko vizuri sana. Ile tafuta wachambuzi wanaojua mpira, sio uchambuzi wa kuidhoofisha Yanga.
Kwa hiyo ukiwa unazungumza ukweli Yanga
Tunaidhoofisha Yanga.
Eh.
inadhoofika. Kwa hiyo nataka tuisifie tu.
Bwana, lakini hawa ndio ambao wanasapoti pale tunapoinyoosha Simba.
Yanga bingwa ile ya Gulamali. Yeah, of course, yeah.
Na Simba kuna muda wanatuchukia kama ambavyo wanafurahia hivi sasa
Sana.
Kabisa.
tunavyoinyoosha Yanga.
Yeah.
Sahihi.
Kila timu haitaki kusemwa bwana. Abdalla Kitwana anasema Yanga kama Irani vile. Yanga kama Irani.
Irani, yaani kama Irani ameshaingia tayari huko yani. Mwambie huko si hatupo huko. Kuna kipindi yani kipindi maalum kwenye kila wiki ambapo tutakuwa tunachambua maswali ya haya masuala ya hiyo tunasema kwenye hizo nchi za Asia huko.
Yeah.
Lakini kipindi hiki hapa Mashariki ya Kati huko na Marekani na Israeli hasa tuyaache.
Mashariki za kati huko.
Kwa sababu tupo kwenye mechi ya Yanga na Polisi Tanzania ambayo imetoka kuisha na Yanga ameshinda magoli 7.
Sawa.
Lakini kingine ambacho alikuwa akijui ni kwamba Yanga mara ya mwisho kufungwa katika hii michuano ya kombe la FA ilikuwa ni mwaka 2021 na alifungwa na Simba.
Yeah.
Mechi ilikuwa fikia finali kule ilikuwa ni Kigoma.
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 Goli ile alifunga Tadeo Lwanga.
Tadeo Lwanga.
Ndio goli 1-0 kwa 0, 1-0. Ndio ilikuwa mara ya mwisho Yanga kupoteza mchezo wa kombe la FA.
Yes.
Mpaka sasa hizi wana mechi takriban 26 hawajawahi kupoteza. Kwa Yanga na hiyo record tokea 2021.
Yeah.
Kwa hiyo tuna tuhesabu 21, 22, 23, 24, 25, 26.
22, 23, 24, 25, 26.
Kwa hiyo miaka mitano Yanga hajafungwa mechi yoyote ya kombe la FA.
FA.
Hiyo ilikuwa wana mashabiki zako.
Sawa sawa. Hapo hapo bwana, kwa hiyo takwimu hapo ndo nasema leo leo kazi ipo leo.
Hizo takwimu yule shabiki aliyosema wote Simba anaweza akatupeleka wote Yanga.
Yanga wote Yanga. Wote akatupeleka Yanga tena. Yaani anatuhamisha huku, anatupeleka huku.
Ndio.
Atupeleka huku.
Sawa sawa. Sawa. Huyu anaitwa naitwa Ramek, napatikana Manyara Katesh. Naomba Yanga akifanya vizuri wanasema tunaharibu mpira au mnataka tupigwe. Nijibu hapo. Bwana Ramek, tumeshazungumza. Ramek Remigius. Hakuna, hatuombei timu yote ifungwe hapa, lakini sisi tunapita hapa tunanyoosha hapa.
Yep.
Namna hiyo. Huyu Daudi Manyama anasema nawapenda wote tena sana. Asante sana Daudi Manyama, we mwanetu sana bwana, au sio? Hii hapa tano. Asante sana. Abdalla Kitwana anasema Baba Samir jezi NBA 10 mgongoni kutoka Mburahati Barafu, Yanga oye, wakina mama safi. Huyu anaonekana mtu wa vyama huyu. Njama Fred anasema hongereni sana, mnachambua kibingwa. Asante sana Fred. We ni bingwa, we ni bingwa bwana. Asante. Real recognize real, au sio?
Yes, of course.
Yeah.
Legend recognize legend.
Really.
Legend.
Namna hiyo. Huyu anaitwa Omari Maembe. Anasema ushindi wa leo umfikie mke wangu Melini akiwa Masasi.
Safi kabisa.
Huyu mtu wa Mtwara, huyu mtu wa nyumbani
Mtu wa Mtwara, Ndio
Wa
Mtwara.
nyumbani.
kusini.
Amenitakia heri mke wake.
Mke wake.
Mkewe.
Mtwara huko Masasi.
Yeah.
Sawa sawa. Huyu George Charles anasema namkubali sana kiongozi Salamba, anajua kuchambua. Newton James anasema Salamba, we shabiki wa timu gani TZ? Jibu ili swali. Ili swali usilikwepe.
Anasema mimi timu yangu imeyumba saizi.
Ili swali usilikwepe ili.
Mimi ni shabiki kindakindaki wa Stand United ya kule kwetu Kahama, lakini kwa bahati mbaya saizi hatuko vizuri yani. Lakini timu yangu ya Stand kabisa, yani tumepotea kabisa, mazima tumepotea.
Hampo kwenye ramani ya soka.
Chama la wana.
Lakini tunapambana kuweza kurudi kwa kishindo. Chama la wana.
Chama la wana.
Ndio chama langu mimi. Na kule ndio kwetu kule. Ndio nyumbani yani.
Sasa hilo chama la wana linaenda kuwa chama la lawama.
Yeah.
Sasa kwa hisani tunaenda hivi Katalambula, au sio? Stendi, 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 stendi.
Ndugu zangu Stand, yani kule Kahama kule kote kule Shinyanga kote, turudi.
Hatimaye leo tumeijua timu ya Dominic Salamba.
Sasa kama mtu hataki, mimi tena yanihusu.
Hiyo sio shida zako.
Mimi anataka timu gani? Nishamwambia mimi timu yangu ni
Ni stendi.
Stand United, chama la wana.
Stand United ya nyumbani kama chama lawama.
Stendi, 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 stendi. Namna hiyo. Tumalize comment, tumalize kipindi. Bwana huyu anaita Lama Muge kutoka Arusha, Tanzania, Yanga bora. Mary Futa anasema jamani, tuache unafiki, Yanga ipo vizuri sana. Ramadhani Mohamed anasema ushindi huu waende wanawake wote duniani.
Yeah.
Mafuta Omi anasema hongereni sana hapo ofisini, kwa kazi nzuri hapo ofisini. Naitwa Omari Yanga. Hiyo hapo Omari. Laurent Lau anasema Yanga bingwa tena mwaka 2026, bao Laurent kutoka Bunda Mara. Ginaturu Ginyamni anasema Yanga bingwa. Justin Bryan anasema nawapata nikiwa Dodoma makao makuu, munachambua kama wachambuzi wa Ulaya.
Mm.
Bwana, oya. Huyo amesema tunachambua kama wachambuzi wa Ulaya.
Ulaya.
Justin Bryan. Bwana, si tumpe hii hapa bwana, tumpe makofi au si?
Eh.
Bwana, asante sana Justin Bryan.
Yeah.
Amesema tunachambua kama wachambuzi wa Ulaya.
Kama Ulaya, kama Ulaya, kama Ulaya.
Kama Ulaya.
Kama Ulaya.
Kama Ulaya.
Tunachambua kama
Kama Ulaya.
Ulaya. Na kuanzia leo yeye ndo katupa slogan yetu.
Tunachambua kama
Kama
Ulaya.
Ulaya. Hii ndio slogan yetu.
Ulaya. Eh.
Tunachambua kama
Muda wote Ulaya.
Kama Ulaya.
Asante sana. Wewe tunakuweka kwenye kumbukumbu bwana.
Eh.
Mweke mweke
Tunakuweka kwenye kumbukumbu
Yeah.
mweke.
Justin Bryan.
Mm.
DJ Terminators anasema, DJ Terminator anasema hapa nakiwasha na huu ushindi wa chama langu haikwepeki. Geoffrey Amani anasema Yanga hii haipoi. Chama Ibra anasema Fabrizio na timu yako tupo pamoja kwenye kipindi. Nyeupe weka nyeupe, nyeusi weka
Nyeusi.
Nyeusi.
nyeusi. Usijali, fanya kazi, tupo pamoja. Huyu Chairman Ibra anasema kwenye nyeupe weka nyeupe,
Nyeupe.
Nyeupe.
Nyeusi, nyeusi.
kwenye nyeupe weka
Nyeupe.
Nyeupe.
nyeupe, kwenye nyeusi weka nyeusi.
Nyeusi.
Namna hiyo.
Mm.
Mafuta Ome anasema naitwa Omari, ongereni kwa kazi nzuri. Shaibu anasema kutoka Oman, Salamba na kusifu kwa uchambuzi na wote kwa ujumla hapo. Hiyo hapo, asante sana kutoka Oman. Angalia usalama wako huko. Stay safe. Huyu anaitwa Laurent Rau amesema wewe ni Yanga Dominic Salamba. Zumu Tozi anasema mnachambua kama Jose Mourinho.
Ah.
Zoom Toes.
Zumu Tozi anasema tunachambua kama Jose Mourinho.
Jose Mourinho.
Of course watu wa mpira bwana.
Eh, ujue Mourinho akichambua anatajaga hadi majina ya watu yani.
Sawa, sawa.
Eh,
Sasa namaliza na hii comment. Hii ndo comment ni nyingi, lakini hii ndio comment yangu ya mwisho kuisoma hapa.
ndio.
Mwajuma. Sawa, ngoja nimalize na hii.
Ah, siku yao leo, siku yao leo.
Acha, acha, acha. Acha, ishia hapo hapo.
Eh.
Ishia hapo hapo. Hata mimi nimeona.
Sawa, sawa.
Naona. Ishia hapo hapo, usiende.
Sawa. Sawa, hiyo ndo comment ya mwisho. Huyu Remy One anasema Salamba TV number 1. Number 1. DM Mwenge anasema naitwa Mseti, mkiendelea kuchambua hivyo hivyo kila siku niko na nyie. Sisi kila siku bwana.
Na yaani yuko na sisi na
Kila siku tupo hivi.
Kila siku.
anatupatia ulinzi.
Na ulinzi anatupa. Kazi nzuri ya wananchi, hiyo ndo dawa ya watoto wadogo. Si huyu Severine anasema hata kama nipo mbali na nyumbani bado Yanga itabaki kuwa timu yangu. Hongereni kwa kazi nzuri.
Unasikia? Huyu si huyu ni binti yangu. Na sasa yuko nje. Yuko Mashariki ya Kati. Of course, yeah, ni binti yangu huyu. Amekwenda hana hata mwezi na nusu. Lakini anaendelea kutufuatilia.
Basi kwa heshima na taadhima hii hapa.
Mm.
Kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima, namna hiyo tunaenda hivi.
Eh.
Si huyu, si huyu, si huyu, si huyu, si huyu, si huyu, si huyu.
Si huyu, si huyu, si huyu, si huyu, si huyu, si huyu, si huyu.
Namna hiyo. Namna hiyo. Bwana, si tunafurahia kipindi bwana. Si tunafurahia, ndo maisha yetu, tufanye nini?
Eh.
Isa Abdalla anasema kazi nzuri ya wananchi, hiyo dawa ya watoto. Octavia anasema hii redio nawapenda sana.
Mm.
Geoffrey Amani anasema naitwa Furaha Amani kutoka Mayanga, nawapata vizuri sana wachambuzi. Yazidu wale anasema kaka Salamba uko vizuri sana. Sasa tumalize na comment ya Mwajuma Mpoki. Mwajuma Mpoki
Mm.
Huko usiende huko.
anasema, Mwajuma Mpoki anasema,
Ah.
Achana nayo hiyo.
Mwajuma leo siku ya wanawake hii siwezi
Hiyo.
Eh.
kuiacha.
Wewe vuma, vuma.
Siku ya wanawake.
Siwezi kuiacha siku ya wanawake.
Eh.
Mpoki, Mwajuma Mpoki anasema Salamba nakupenda sana.
Eh. Ehe. Ah, Mwajuma, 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 Mwajuma.
Mwajuma, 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 Mwajuma. Bwana, tumefika tamati, tumefurahia kipindi.
Ah.
Sisi studio tumefurahia, tunatumai na wewe umefurahia, na ukitazama comment zitakueleza kwamba hiki ndio kipindi ambacho kinafuatiliwa sana.
Mm. Yep.
Hii ndio TV ambayo inafuatiliwa sana.
Ndio.
Hiki Hii ndio safu ya uchambuzi ambayo inafuatiliwa sana.
Sana.
Sahihi.
Watake wasitake.
Watake wasitake, hilo
Wasitake.
Hii.
sio la kwetu.
Yeah.
Tunafuatiliwa sana, watu wanajiunga ni wengi.
Sahihi. Yeah.
Kuna vituo vingi tena vikubwa tu, huoni interaction ya wafuatiliaji na wanaoendesha kipindi.
Yes. Sahihi.
Yaani hao wanafanya kipindi kivyao huku wananchi wanafuatilia kivyao, yaani hawahusiki.
Sahihi. Yeah.
Lakini sisi wanaotufuatilia na wao ni sehemu ya kipindi chetu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Sifa na pongezi ni kwa crew nzima, kuanzia utayarishaji, mkurugenzi, wachambuzi ambao tunakuwa kwenye meza kila leo.
Yeah. Sahihi. Yeah. Sahihi.
Kesho watu watayapata madini tena haya muda baada ya muda.
Sahihi. Yeah.
Waambie kesho kutwa saa ngapi?
Sawa. Kesho tutakuwa hewani.
Mm.
Tutakuwa hewani asubuhi kuanzia mishale ya saa 4, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Jioni tunakuwa hewani kuanzia mishale ya saa 11,
Yeah.
Sahihi.
si ndio?
Yeah.
Na hapo tofauti na kuwa hewani hivyo live kwenye vipindi vya kimichezo, bado wanaendelea kupata updates, si ndio?
Yeah. Up there. Yeah.
Zile uploads za kawaida wanaendelea kuzipata kwenye kipindi.
Yes. Sahihi.
Sasa kwa namna ambavyo mapokeo tunazidi kuyatazama, mkurugenzi yupo hapa, neno lako kwa wanaotufuatilia, neno lako kwa timu ambayo unashiriki nayo kufanya vipindi, una lipi haswa la kulidodosa?
Mm. Yeah. Mm.
Karibu.
Mimi niwaambie tu kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa burudani, tunaelimisha, lakini na kutoa habari kwa Watanzania na wasio wa Tanzania na wote wapenda soka duniani, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao unatuunganisha mataifa kwa mataifa, Afrika, Europe na maeneo mengine kote duniani.
Yeah.
Kwa hiyo lengo letu ni kuweza kuwafikia. Tunafahamu tuna watu wengi ambao wanajua lugha ya Kiswahili, wako katika maeneo mengi, wanakosa access ya kuweza kufanya hizi interactions na Watanzania wenzao. Kwa hiyo tumewaletea Salamba TV, tumewaletea hizi live streaming kwa maana ya kwamba muweze kutupata, na kila siku tunaendelea kufanya improvement ili muweze kutupata kwa ubora wa hali ya juu katika maeneo yoyote ambayo mpo. Hatutawaacha. Cha msingi tu endelea kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii ambayo tuko nayo, kwa maana kule ukienda Instagram, ukienda Twitter, Facebook, lakini pia tutaongeza wigo hata wale ambao kwa Facebook tutawapata kwa njia ya live vile vile, kwa sababu mpango wetu ni kuhakikisha kwamba yoyote yule aweze kutuona, kutusikia, lakini pia au anaweza kutoa feedback.
Yeah.
Andika kitu, toa comments zako, mawazo yako tunayapokea kwa maana ya kujenga. Lakini kubwa zaidi, soon tunakwenda kutoka kwenye online radio na tunakwenda kwenye frequency, kwa maana kwamba tutakuja kuwatangazia tunapatikana katika frequency zipi.
Yeah.
Lakini na hawa ambao ni wa online pia hatutaweza kuwaacha, kwa sababu na wao wako mbali, hawawezi kutupata kwa masafa ya nini, ya frequency. Kwa hiyo wale wa frequency Morogoro, Tanga, wapi, stay tuned.
Yeah, TV. Yeah.
Lakini hawa ambao mpo Marekani, ndugu zangu wakina Kibati, wakina Godi, mpo kule Sweden, mmekaa kule mnafanya maisha, wengine wako Marekani, wakina nani Mubelwa Bandio na watu wengine wengi ambao wananifahamu na ambao nawafahamu.
Yeah. Yeah.
Lengo ni kuhakikisha kwamba mnatupata, mnatufikia. Lakini ndugu yangu wakina Cleophas yuko kule South Korea anapiga shule, na wengine wengi, ndugu zangu wengine wakina Majid wako kule Brazil, Sao Paulo, na wengine wengi ambao tuko nao.
Yeah. Yeah.
Hakikisha kwamba una subscribe Salamba TV, lakini pia unafuatilia mechi zote kubwa na ndogo, ili uweze kuwa na pata nafasi ya kuweza kusalimia ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kuweza kutuuliza na tukujibu. Kwa binafsi ni washukuru sana kwa sababu mmekuwa ni watu ambao mmeendelea kutunga mkono siku hadi siku na mnatutia nguvu tuzidi kuendelea. Asanteni sana.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa kwa heshima na taadhima, umejibiwa, kuna comments umejibiwa, tumemaliza.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Lakini kwa heshima ya hizi comment naomba tumalize.
Mm.
Hao ndo mabosi zetu bwana.
Kabisa kabisa.
Ramadhani Mohamed Afande Rama nakupata. Amesema wa polisi Mbeya, ushindi huu waende wanawake wote duniani,
Yeah, of course.
Yeah.
umewafikia. Manja Isani anasema naitwa Manja Isani Salamba, mpe salamu mzee Saidi, ameiona Yanga bila kurogwa. Asina Huseni anasema nina raha tu kuwasikiliza.
Mm.
Yani hiyo nafika huko,
Na hapa binti yangu si huyu amejibu kwamba
Eh.
nafika huko. Asina Huseni yeye anasema yeye anaona raha tu.
Eh. Ah, ah.
Yani raha tu kutusikiliza.
Eh, raha.
Yani anaona raha tu.
Mm.
Joyce Bahati anasema nimetoka kuwapenda tu. Jamani Joy, Joy. Namna hiyo Joy.
Eh.
Mkurugenzi, tunaruhusiwa kuweka namba?
Hapana, hapana, haturuhusiwi.
Kutaja namba yangu haturuhusiwi.
Haturuhusiwi, haturuhusiwi, haturuhusiwi.
Basi Joy.
Hata kwa Joy tu.
Joy, basi nikipunga mkono nawe punga.
Eh.
Namna hiyo. Comment ni nyingi. Hongera sana kwa uchambuzi mzuri Kennedy Simtale. Namna hiyo.
Yazidu Ali kaka Salamba huko vizuri sana. Mwajuma Mpoki aliyesema
Karudi tena.
anasema mimi nipo Ujerumani. Hongera sana Mwajuma Mpoki.
Okay.
Asante sana. Na wakubali sana Mwenyezi Mungu wasimamie nanyi daima, asimame nanyi daima namna hiyo. Huyu sasa tunamaliza na huyu si huyu Severin mara baada ya Salamba kusema ni binti yake yupo nje huko. Anasema asante sana baba, tupo pamoja Salamba family, namtakia heri ya mwanamke duniani Mrs. Salamba. Imefika, imefika, sisi hatuna la ziada.
Sahihi.